Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Sawa. Serikali sasa hivi kwanza tumeboresha sana mifumo hata ya ufanyaji wa biashara. Huko nyuma ilikuwa mtu akija akitaka kuwekeza anahitaji afike kwanza Tanzania, alafu aende katika ofisi husika yeye mwenyewe ili aweze kupata vibali. Lakini sasa hivi kupitia taasisi yetu ya Serikali Mtandao na serikali yenyewe kwa maelekezo yake ni kwamba mwekezaji akiwa nje ana uwezo wa kupata taarifa za kina. Ndio maana tumekuwa tukisisitiza mikoa iweze kuhakikisha yale maeneo ambayo wanafikiri ni ya kufanya uwekezaji yaweze kuonekana na yaweke pia kwenye mtandao, ile tunaita website ya wizara ya mkoa husika, kwa sababu wale wenzetu wakiangalia kule wanaweza wakaiona vizuri. Na hiyo ikishafanyika, sisi kazi yetu ni sera kama wizara na kuhakikisha tunachochea sasa mazingira yawe mepesi. Kwa mfano sasa hivi mtu anataka kuja kufanya uwekezaji hapa nchini wa viwanda, taarifa zile anazipata kirahisi, lakini sisi wizara tunamsaidia kuwasiliana na serikali za mitaa kwa maana kupitia TAMISEMI na mkoa au wilaya husika au halmashauri husika kuhakikisha eneo hilo linalojulikana halina mgogoro na je limesajiliwa, kama halipo na hilo jambo linahitajika pale, tumekuwa tukishirikiana kufanya namna hiyo. Changamoto hata tufanye namna gani haziwezi kuisha, lakini zile changamoto tunataka kila wakati ziwe zinakuja mpya. Yaani tunataka sasa watu waje wawekeze, viwanda viwepo, tuje sasa swala la masoko. Masoko nayo tumeshaainisha vizuri, tumeiweka tujue kwamba sasa bidhaa hizi zinaenda kutumika kwa kiwango gani. Lakini kama haitoshi, hatuhitaji tu kila aina ya kiwanda. Ni lazima sisi wenyewe tunachoangalia sasa ni kiwanda cha aina gani tunakitaka. Viwanda vinavyokuja nchini, mtazamo wa Mheshimiwa Rais na serikali ni kuhakikisha tunapata viwanda ambavyo pia zinatatua changamoto ya Watanzania. Mfano, hapa Singida tunalima vitunguu vya kutosha, tunalima alizeti ya kutosha. Lakini je, alizeti hiyo tukilima, mafuta hayo yakikamuliwa, je, yote yaende nje? Kama mafuta hayo hayawezi kutatua changamoto ya uhaba wa mafuta nchini, maana yake kiwanda hiko tutasema pia labda hakina faida. Tunataka viwanda ambavyo tunavyovileta tuvifanyie setting nzuri, ambavyo kwanza vianze kwa kutatua changamoto ambazo tunazo. Tunaelewa katika baadhi ya maeneo nchini tunayo tatizo la lishe kwa maana ya udumavu. Tunataka mazao yanayotoka katika mikoa hii ikiwemo Singida, vitunguu na kadhalika ambavyo vinatupa protini. Mna kuku wengi wa kienyeji. Hao tunataka wote ili uongezaji thamani ufanyike ili tuweze kupata soko jingine. Na fursa ya mkoa wa Singida upo kimkakati kwa sababu ni mkoa ambao uko jirani na makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Pale wingi wa watu unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunataka tuone Singida ikichangia katika kulisha makao makuu baada ya wao wenyewe kuwa wamejilisha. Na ndio maana hata michezo hii tunayoileta ni sehemu ya kuendelea kuchochea. Umeona tumewalika hapa wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara na wenzetu wa CCCIA wako hapa. Lengo ni kuzidi kuweka ule ukaribu na kuona kwamba wanafikika, na kama kuna changamoto tuzizungumze kupitia michezo na hatimaye tuweze kuzitatua. Ndio maana tunafanya mambo ya namna hii.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.